Ukitembea na mchawi unakuwa mchawi, na ukitembea na polisi.
Exactly. Unakuwa undercover. Kuna quote moja wanaipenda sana. If you are privileged, do not think others are lazy. This guy is like this because yeye huwa hajitumi. Early bird without connection is nothing. Some people are born with a silver spoon in their mouth.
That's where I was heading to. Wewe haujaijua kuna kitu inaitwaga daily grinding. Wewe ukiamka unapata meza pale imepangwa buffet breakfast.
Hii hard work yetu ya kushow up na kujituma daily itawahi tutoa kwa block.
Haitoi.
Why?
Because we are not privileged.
Kuna watu wanaokotwangwa hivi bro, wanarushwa hivi, handpicked, unachukuliwa hivi, unawekwa mahali, mshahara ya elfu ngapi.
Handpicked.
At the same time, that statement does not encourage you to be now lazy, because there are people who have been walking over opportunities.
To be lazy.
Most of the time unapata you are getting opportunities but you don't have a skill. Don't just be comfortable in this thing of privilege. Ati watu wengine wao ndo waliumbwa vizuri na wewe uko tu pale unakanga pale.
Mimi nilifanyia Mungu nini? Mungu anasaidia mwenye anajisaidia.
Step in at the place that we step in. No Idea Podcast pan the thing. We no fear them all. Fear them all.
Wagwan bwana DOG.
Mambo vipi?
Wajaka wanasemanga wachane baba.
Wachare Wood County.
Aonge wachi.
Inkare.
Antie. Wanasemanga hivyo hapa ni aje?
Ankare.
Alingalinga.
Manober.
Manober bwana. Kabisa jo.
Yes.
On top of the hour, sijui tuambie aje bro. Tuachapie aje? Unajua sisi ni No Idea Podcast.
Una umbea leo?
Umbea sijawahi kosa bro.
Leta umbea.
Lakini leo venye tunawambianga hawatawahi kutupredict.
Kweli kabisa.
Unaweza fikiria tunakuja na umbea, tunakuja na politics. Unafikiria tunakuja na politics, tunakuja na kitu kingine tofauti.
Unadhani ni hiyo kitu tofauti tunakuja na advice to the government?
Juu hata sisi wenyewe we don't have an idea.
Hatujijui.
Ladies and gentlemen, this is No Idea Podcast and my name is Akali the Great.
Niite DOG.
Bwana DOG.
Niambie.
Bro, wewe nakutambuanga sana. Unajua watu wajui hii chemistry yetu tumebuild for over 6 years.
Hawajui.
This is the 7th year.
Haukumbuki tuliendaga agency fulani? Ule jamaa akaniuliza mnafanana sana. Nikamwambia huyu ni mtoto wangu.
Unajua walisema mkikaa sana mnaanza kufanana.
Jamaa akafanya
Nakumbuka tukienda kwa hatuwezi wapea shout out wale.
Hiyo ni shout hatuwezi.
Labda watulipe.
Ndio. Wanasema mkikaa sana mnafanana. Na pia wanasema ukitembea na mchawi unakuwa mchawi.
Exactly.
Na ukitembea na polisi na we ni mtu wa kawaida,
Unakuwa undercover. Ama ni aje?
unakuwa rufufu.
Unakuwa rufufu. Rufufu ni daddy bro.
Watu wa umbea, unaenda unasikia majamaa wanasema fulani ndiye anapima bangi vizuri, unakuja unaambia karao.
Oh. Ana twende tushike wale.
Karao sasa anaenda peke yake. Ili tu wasijue ni wewe. Hiyo ndio kazi wewe sasa unafanya. Si ati wewe ni karao, unakuwa rufufu.
Unakuwa rufufu. Oh. Yeah man. Talking about rufufu man. Unajua kuna mimi nakutambuanga sana man. Wisdom yenye tunanga tunachambua chambua tuna digest before tupea watu inakuanga mwecheche.
Kabisa.
On top of the hour tunataka kuambia ni aje? Kuna quote moja wanaipenda sana. Nataka tuichambue leo. Inasemaje? If you are privileged, do not think others are lazy. Au si?
Kweli kabisa.
What do you understand by that?
Maana ya juju. Maana ya juju.
Unajua sisi tunakuwa na maana mingi. Kuna ya mtaani, kuna ya juju, kuna corporate, kuna yes.
Yes. Ya juju ni kwamba una mtu somewhere. Huu mtu ako somewhere, anakusupport wewe.
Yes.
Support anakupea isije ikakujaza kiburi ukaona hao wengine wako lazy.
Yes.
For example, mimi hapa sasa, brother yangu tuseme brother yangu Tunafanya kampuni moja, but he's a boss.
Yes. Yes.
Inamaanisha kama kitu itatokea, mtu wa kwanza ataangalia ni mimi.
Yes.
Hiyo ni by nature. Hata kuku tu vifaranga akiwa na kitu anatafuta vifaranga vyake kwanza.
Yes. Yes.
Hiyo haimaanishi wewe akali, you are lazy.
Exactly.
Yes. And this happens in many places.
Yeah, because unajua the reason why I bring out hii kitu, yeah? You know, I have been a victim of people looking at you and you hear narratives hapa huku nje. This guy is like this because yeye huwa hajitumi. Unakumbuka some time back tukiongelelea about early bird without connection is nothing.
Na I think ama hatujai upload hiyo.
Tumeiupload. Enda pale mwangalie. Kuna episode pale inajiita early bird without connection is nothing.
Exactly.
Sometimes you might be privileged to get opportunities mbele yangu. It does not mean that I am a lazy person.
True.
It's only that will you get easy privilege mbele yangu.
Wewe hauna stepping stone, yeye ako nayo.
Yes. Yeah, ako nayo.
Ama God's time takes time.
Takes time.
Yako itafika.
Na imaanishi nitaendelea kukaa hivyo.
Exactly.
How many times umeona watu alikuwa nobody in the society, but when alipata opportunity akainuka na akaenda na akaenda kabisa.
Mara nyingi sana.
Some people are born with a silver spoon in their mouth.
That's where I was heading to.
Continue, bro.
Umezaliwa baba ama babu worked out everything.
Yes.
Wewe haujaijua kuna kitu inaitwaga daily grinding.
Yes.
Wewe ukiamka unapata meza pale imepangwa buffet breakfast.
Mapochopocho.
Ikifika saa 4 hivi kuna ka something. Lunch buffet. Nguo wewe hata yani unaweza vaa nguo moja kwa mwaka.
Yes.
Wewe uko privileged to get these things. Haimaanishi mimi mwenye siko privileged kupata hizi vitu.
Yes.
Unasikia mimi Pampers zimeisha, labda we rafiki yangu, Pampers zimeisha home, wife ananipigia, tumeishiwa na Pampers.
Yes.
Naweza afford Pampers tatu tu, so natuma tu. I think saa hii Pampers tatu inaweza kuwa 120.
Yeah.
Natuma only 120. We unanishangaa sana. We unanishangaa, why can't you buy a whole pack jumbo?
Jumbo, jumbo.
You get.
Yes.
We uko privilege. Haimaanishi nikinunua Pampers tatu I'm lazy. That is where I am. My time is yet to come.
Yes. Kuna wale watu bro, kuna mtu alisema kitu. Uko pale ulimaliza form 4 na ukaenda mpaka campus. Ukagraduate, sasa unangojea opportunity ama wera yoyote kitokea mahali upige. Kuna jamaa alimaliza form 4. I've seen this. Yaani baba yake venye alimkujia shule, alimkujia na Premio mpya, Toyota Premio mpya.
Hai.
Ndio hii chukua.
Nyoka.
Immediately ametoka pale, amepewa showroom yake Kiambu Road. Ambiwa wewe sasa wewe utakuwa unashikilia hapa.
Sasa huo ni mtu anataka kuniona lazy mimi. He is the laziest person.
Unabishana aje na mtu kama huyo? Unaanza ku look at yourself, unaanza kujidharau, unaanza kusema uko privilege and stuff and stuff.
Siwezi jidharau. Siwezi jidharau. Babangu sio kama babake.
Aya, mtu mwingine akaniambia we should be grateful for life first, because kuna watu ambao ulimaliza nao shule, for example form 4, because si kila mtu anakuanga privilege kwenda campus. Campus is a privilege. If people think it's a joke, it's a privilege. Kuna hata watu wanapitanga mtihani na they don't make it to the university, not because they failed, but they did not make it to the campus.
Hawaendi, wako tu mtaani.
Wewe shukuru Mungu kwa sababu kuna watu ulimaliza nao form 4 wakamaliza few months wakakufa. You are alive. You have something to be grateful for as you wait for your day.
Yes.
So this whole thing of looking at other people, unaanza kufeel ni kama hawa work hard, hawajitumi.
Lakini yule amepewa privilege, haezi niona kazi jitumi. Yeye amejituma wapi? Yeye amejituma wapi?
Do you know Dan?
DOG.
DOG, bwana DOG.
Hii jina nitakufungia hapo kifuani.
Shinda ukitajataja jina ya mtu hapa na mtu ashakuwa celebrity.
Respect, heshimu msanii wako mapema mapema.
We are coming with a bang.
We are coming with the bang. This is the fast growing podcast in the country, man.
The fastest growing podcast. I think the world.
Number one, is there anyone doing it like us, bro?
Hakuna.
Hii ni vitu organic hii. Hii hakuna mahali tunaandika, bro. This is our normal conversation. Ukifikiria si tukikuja kwa ofisi yetu tutakwambia vitu serious, you will be shocked.
Sasa maajabu ni huwezi jileta hapa tukuinterview.
You will not believe. Hii podcast haina interview, hakuna. Hii ni mambo yetu hii.
Tutakurusha hapa upige story.
Tutakurusha hapa tukuchapishe story ushangae. Hapa
Labda audience.
hakuna kuja kuuliza watu ati oh, ati mbona uliachana na bibi yako ati sasa tuna
Tell me about yourself. How was it when you were growing?
Bwana, yourself, keep it to yourself bwana.
Nataka kujua hiyo.
Hapa tukikuja hapa alafu talking about that, bro, poverty is the enemy.
Hatukujirekod tukigrow.
Bro, do you believe in this country when mtu uko well traveled, as I normally tell people, you have worked both locally and international in very high-end places. Bro, do you agree that hii hard work yetu ya kushow up na kujituma daily itawahi tutoa kwa block?
Haitoi.
Why?
Because we are not privileged. Unaona saizi?
Yes.
Unaona saizi?
Yes.
Okay, mimi ndio nimekuwa nikiajiriwa, wewe umekuwa ukifanya job zako.
Yes.
Wewe unaendeleaga kufanya job zako.
Exactly.
Mimi niajiriwe na boss. Privilege itokee. Nipate ka gold zake hivi, hii size.
Yes.
Niondoke nayo.
Ujisaidie.
Do you think you can see me?
Ah, no.
Hauwezi.
Utakuwa umeenda kabisa, siwezi bishana hata na wewe.
Ndio maana nasema we are just not privileged.
Yeah. We are just not privileged, not that we hatujapata opportunity.
Yes, but hauwezi, hatuwezi. Ati hivi, ati kila siku naamka na suti, naenda, oh, jioni narudi home, na ngojea end month.
Bro, have you ever looked at someone? Unakaa mpaka chini, una jamaa amepewa hata position fulani pale kwa serikali. Unaangalia, this guy is just academic lily what. Hakuna kitu anaweza nitoa. Hata tukishamua tu ni ile wisdom ya kuzaliwa, huyu jamaa hawezi nishinda. But the fact still remains, you are not privileged to be in that position.
Exactly.
Kuna watu wanaokotwangwa hivi bro. Wanarushwa hivi.
Handpicked.
Handpicked. Unachukuliwa hivi unawekwa mahali, mshahara ya elfu ngapi? Ya milioni ya the 500K.
Talking of that, nimetrain kijana ambaye alikuwa 23 years old. Baba alikuwa somebody in the Ministry of Education. I will not mention the name.
Yes.
Kijana alipomaliza form 4, baba alimpeleka jeshi.
Imagine.
Hadi hapo umeelewa?
Nimeshika. Nimeshika bro.
Kama hadi hapo umeelewa iko sawa.
Iko sawa.
Kijana alitoroka mwenyewe, sitaki. I want to be free, ninywe pombe.
Comfort zone.
Baba akasema haya, nenda ukasome course fulani. Kalipiwa do. Kijana kasoma soma, kaachana nayo. Yaani yeye asubuhi wakati watu wanarauka wanaenda job, yeye hangover inamuua, hata hawezi fungua macho hivi aangalie nje. Ta watu wanaamka wanaenda class.
Na ni jesi. Oh, ameshatoka.
Ile alishajiondoaga.
Yes.
Sasa hii amepelekwa tena asome another course. Jamaa unasikia hata kufungua macho hivi asubuhi haezi.
Hao ni watu wanacheza na opportunity.
He is privileged.
Sometimes privilege can be a bad thing to someone because it blinds you from your vision.
It is, it is. Mpaka sasa baba amesema, hii sasa nakupeleka ndio my last effort kabisa.
Yes.
Na baba akakuja na yeye na akaniambia msumbufu mtoto nini nini. Sometimes akali mimi nasemaje? Pia mtoto anaweza kukuudhi. Na African way ni kiboko.
Kabisa, finya yeye bro. Tandika. Si tumetandikwa karibu mpaka tukatoroka hii.
But sometimes
Mimi nishailala nje bro mara mingi sana.
nilikuambia mi nilijipanga na hii betri ya tochi, dry cell nipige.
Ukasema ukunywe, punishment imekuwa too much.
Sasa mimi nili have a word with the guy. Just a one-on-one talk. I want you to focus on your trainings.
Yes.
After your trainings, after you've gotten a job, you know what you are going to decide to do.
Yes.
As per now, put aside everything. Sisemi usinywe pombe, ila usifike klasi yangu ukiwa unanuka pombe.
Yes.
Which means kunywa Friday jioni mpaka Saturday jioni ama Sunday asubuhi.
Yes.
Sunday stay fresh, Monday we meet for a training.
Yes.
And during this session of training, jaribu kufikiria, what do I want to achieve with this training? Ile ya kwanza alichukuliwa tu, hakuenda hata uwanjani kukimbia, alichukuliwa tu, kuna slot, training tu ndiye aliundergo.
Yes.
Na training ya saa hii sio ile ya wakati wetu. Mlikuwa mnaraushwa asubuhi kukimbia, kung'oa nyasi nini, hapana. Siku hizi it is more of books.
Najua kale
Yes. So nili have a word with the kijana na tukaelewana. Mimi anytime unanuka pombe, I send you home for a week. I want you to focus with this training and imagine what you are going to do with what you achieve here. Kijana alinisikiliza. Kijana alisoma akamaliza na alipita na hayuko saizi.
Yes. Ako wapi?
Alienda nje ya Kenya kujitafutia maisha.
Ah, very nice. Sahi bad company wamuoni.
Hawamuoni kabisa.
That was wise, bro. Sometimes my parents, mimi huambianga wasee, parenting hainanga kitabu, bro. Kuna vitu mbili mimi nasemanga hazina kitabu. Parenting na marriage. Hizo vitu hazinanga kitabu, unaweza soma. Atuseme sometimes ikikuja kwa hii parenting, kama mtu amekushinda pia, tafuta watu wanaweza kusaidia wenye wanasikiza mtoto, because unajua parents sometimes wanakuanga na hii kitu, lazima ufanye hii kitu nimekuambia. Na bibi hata mtoi mwenyewe hajisikii kufanya hiyo kitu.
Ndio maana Kingpin inataka mtu ako wise through maturity of age.
Yes. Now bro, talking about that, we have said that being privileged does not mean other people are lazy. But at the same time, the other side of that coin, I would also like to state categorically that that statement does not encourage you to be now lazy.
Yes. To be lazy.
Because there are people also who have been walking over opportunities. And opportunities come once in a blue moon. You are not prepared. What are some of the ways yenye mtu anajipata unprepared? Most of the time unapata you are getting opportunities, but you don't have a skill. People just think about oh, masomo, degree nini, but they forget one thing: having high income generating skill.
Skill.
Ladies and gentlemen, as we are speaking right now, we have a school called Almas Training College. Behind us is our bar area. If you would like to learn a barista or mixology course, feel free to visit our school, Almas Training College on TikTok, and Barista Hospitality and Commercial College for barista. Sindio?
Yes.
Come here and learn a high income generating skill from the best. We have trained over how many?
Close to 1,000 now.
Close to 1,000 students, and most of them are outside the country, and others are working in high-end restaurants in this country.
Yes.
So usikae home unaboeka boeka, unajifikiria, ujielewi, ujiezi, unashinda unalielia hapo. So don't just be comfortable in this thing of privilege. Ati watu wengine wao ndo waliumbwa vizuri na wewe uko tu pale unakanga pale.
Mimi nilifanyia Mungu nini? Mungu anasaidia mwenye anajisaidia.
Mungu anasaidia mwenye anajisaidia, wanasemanga hiyo iko kwa Biblia, but when you dig deeper, unaweza tumia akili yako ujue. Ukitaka kujua vizuri that thing iko but imefichwa. You are telling me the story of Moses.
Si ndio? Moses ilibidi aliulizwa uko na nini? Akasema I have a rod in my hand.
Alikuwa anang'ang'ana na Starmer zake akikumbuka tu Fero vile ni mnoma.
Akaambia I have a rod in my hand. Ndio hii. Wewe sai opportunity saa zingine zinaweza jipresent kabisa. Lakini inakupata ukiwa unprepared. Una skill yoyote ya digital. Sasa tuko in an era of digital literacy. Hujui kitu chochote about creative design. Huwezi tengeneza kapost hata na Canva and stuff and stuff. Toka comfort zone, my G.
Jiga
Jiga.
or jigas.
Yes.
Ni jigas ama jiga?
Hiyo kitu sipendi kabisa. Ni jigas. Jiga ni moja. Jigas ni wingi. I don't know whatever it is.
So ikinishika hapa ni jigas ama jiga?
Continue. Ni jiga. Jiga ikikushika hapa, si ni jiga ni moja, si imekushika ama ziko hapo tatu. Unajua zinazananga jia ingine. Hujaiona imekula mtu. Ni kama kidole inaisha bro. But they are treatable.
Umeiona jiga?
Nimeiona bro, zimenikula saa zingine nikiwa kwa shago bro. Ladies and gentlemen, kakitu kanaingianga kikiwa kadogo sana.
Kanafanana aje?
And then kana kwa kakubwa, kana kunyonya, kana kunyonya, kana jaa. Unashangaa hii kitu kadogo hivi kamejaa
Rangi yake ni?
White.
So utajua jiga tu na mdomo yake ya black, si ndio? Tuseme imekuwa taka hapa, utasikia itchiness sana na hapa kinavimba tu.
Yes.
So ukifanya hivi unaona kia kitu ya black. Ni inakuonesha kuna kitu inaishi hapa ndani. The itchiness ni kanavuta damu. Huwezi vunja jiga hapo. Wanasema ukivunja umevunja mayai, haishi.
Aishi.
So lazima uende all round, umuondoe akiwa round.
Yes kabisa.
Kale kashimo kaliacha pale kilimfanya akakuwa comfortable sana kukunyonya.
Akajaa.
That hole inaitwa cocoon.
Cocoon.
So the jigger normally feels so comfortable inside the cocoon.
Kananyonya damu, kananona, kanaendelea kupanuka mpaka kanazaa watoto.
Exactly. So guys, come out of that cocoon.
Unasikia kanazaa mpaka watoto. Ladies and gentlemen, you can be so comfortable mpaka upate sasa unazaa tu pia wewe watoto ovyo ovyo ukiacha. You are very idle.
Na mwanaume pia anazaa ovyo ovyo.
An idle mind is a devil's workshop.
Hiyo pia iko kwa Bible ama?
Hiyo sijui kama iko kwa Biblia.
Kuna vitu za Biblia za say but zina touch God.
Zina touch God.
Kuna hii umesema saa hizi. Because ukisema tu devil, si inamaanisha hapa kuna Mungu.
Kuna saa God siku zote.
So an empty mind is a devil's workshop.
Yes, an idol.
An idle mind.
Yes.
An empty
Debe make a lot of noise.
devil makes a lot of noise. An empty mind is a devil's workshop.
Yes. Yes, an idol.
An idol. Mbona nashinda hapa kwa empty?
Si wewe peke yako, watu wengi hata mimi.
An idle mind is a devil's workshop.
Yes, sir.
Kuna nyingine tumetumia tu sasa hivi nimesahau.
An empty day makes a lot of noise.
Before, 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 before. Mungu anasaidia mwenye anajisaidia.
Mwenye anajisaidia. Yes.
Na nyingine, cleanliness is next to godliness.
Is next to godliness.
Kipi kiko ndani ya Biblia?
Cleanliness is next to godliness.
Haiko.
Haiko wapi?
Haiko kwa Biblia.
Mtuambie, mtuandikie hiyo kitu. Bro, talking about cleanliness. Sometime back kuna episode tulifanya but tuja upload. Unajua watu wajui hii podcast ilianza kitambo. Tulikuwanga tuna shoot tu tunajisikia tunasikia fiti. Mtu akatuambia badala musikie fiti, simwekee watu wasikie fiti.
We were idle but not idle mind.
We are idle but not idle minded. In fact, we have never been idle minded. Bro, there is one thing yenye watu hawajuangi. I have received so many complaints from people trying to say, youngings, eh? Trying to say that you sent me somewhere for an interview and I failed. Or they told me they will call me back, but they didn't call me. Na ukiangalia huyu student unapata he was a very bright student, everything on point when it comes to class, kila kitu iko on point. Mpaka akikuja kukuambia ameenda interview 5 akafail na watu walikuwa lower than yeye.
Wamepita, unashindwa how did it happen? Then unakam kuja kurealize kuna ile kitu inaitwangwa the first impression
Is a lasting one.
is a lasting one.
Yes.
Sitaki kudilute hiyo kitu, nataka wewe mwenyewe uidigest alafu wamezee. Digest, bro.
In an interview, vile umesema, hiyo sio say.
Yes.
That is the truth in our industry. The moment you open the door, the four benchmen, everybody has made his or her own opinion about you.
Yes.
Once you move closer to them, obviously either they will greet you or you greet them. That is another thing. Then everybody is looking at you. Do you want us to welcome you to sit, or you are a master, you want to pull your chair and sit? Okay?
Yes.
Now, you've greeted everybody. Good morning, everyone. Good morning. My name is Akali. I'm here for an interview. Then you've waited them to respond. Feel welcome, Akali. Have a seat.
Yes.
Umepita. Tunakujia hapa sasa, a one-on-one talk, whereby there is what we call eye contact.
Eye contact. Yes.
Huu mtu ni mtu aina gani? Is he sure? Unajua kuchange your vision all the time in an interview. It might mean two things. You are not sure of what you are talking of,
Hey.
or you are not a good person by nature.
Eyes cannot lie.
Eyes cannot. Why can't you look at me straight in the eye?
Yes.
Wanasemaga na kuambia ukweli wazi wazi kwa macho yako. Kwa nini huyu ako hivi, ako hivi? Kama ananiambia ukweli, why is he not maintaining eye contact?
Yes, eye contact. Yes.
Then the breath. As you talk, the breath. During this time, now these people are analyzing your grooming. Beard ziko aje? Nywele iko aje? Na tunaendaga as far as kuchungulia masikio, do they have scales?
I didn't see that coming.
Kola ya shati. Now obviously when you are talking, we will be in a position to see your fingers. How are your nails?
Umeacha makucha zina misbehave ama nini?
Kuna watu ambaye wana shida ya miguu.
Inawakilisha kuwakilisha.
Hata amevaa viatu
Na bado ina control.
kinapita.
Hey! Hiyo ni ugonjwa ama ni nini?
Na kuna wale wakivaa viatu haina shida. Nao tunakujia underpit. Kwapa.
Kuhapa siku zombo.
Inasemaje?
Watu wanaingianga gari bro. Unashangaa.
So by the time you walked in, we saw you. Juu chini.
Yes.
Siku hizi nasikia kuna kitu inaitwa amepiga luku. Kupiga luku, bro, is not working in a professional interview.
Yes.
Ati umepiga tu huku juu vizuri kabisa, umepiga tai, umepiga shati nzuri, koti, trouser nzuri, afu chini umepiga sport shoes. Umefail.
Hujakuja fashion show.
Hiyo ni kupiga luku.
This is an official place.
Yes.
Unakuja shughuli. Hatujakuja kuona vile wewe unakuanga mnoma kwa kupiga luku.
So imagine mtu atavaa shati plain mzuri, iko na cufflinks, bow tie na sweater top na trouser nzuri, ameipiga imesimama, na good leather shoes. Knowledge wise mko sawa. Huyu anachukuliwa, we unabaki.
Haujakuja fashion show ama modeling agency.
Exactly. Piga kiatu ya leather kule chini. Black, brown. Usivae pia vitu ziko multicolor.
Yes. Kama tunajielewa.
Onesha watu bana, I'm the right person you are looking for.
Bwana, do not look like you are, if, yes, you are a poor person, but do not look like poverty. Unajua budangu alikuwa ananiambia aje? Hata usote. Piga luku watu, si ile kupiga ile kama vaa tu fiti mpaka watu wasijue unateseka. Hiyo ndio njia ya kwanza ya kufukuza umaskini.
It is true.
He did not lie to you because look, kila mtu atakujudge by that appearance. Kila mtu, kuna majamaa, sio majamaa. Kuna Dan Mwema.
Apostle Amana.
Apostle Dan Mwema.
Aha.
Dan Mwema anaendaga na gunia, mguu tupu, na tattered trouser, tattered t-shirt. Reception inakuwaga aje? 10 people, he will only get one person. Kila mtu anamreject by the appearance tu. Kila mtu anamreject. So mtu ambaye atakuwa wa huruma ndiye ataona, ngoja nimpe hii ndizi moja amalizie njaa. Hapo ndio Dan anatoaga do. But yes, Dan is testing what we call a loyalty test.
Yes.
How people look at poor people in the community.
Social test.
Yes. But how about how people look at you or judge you at a professional level?
Exactly.
So, vile tu unaonaga, yes.
The psychology of men when they see you.
Vile unaonaga tu judgment ya hao watu, Dan akifika anasema nisaidie tu maji. That is exactly vile utaingia interview, umevaa suti, umepiga Air Force chini. Hivyo ndio watu washakujaji. This is not a serious person.
Yes.
Let me just use the right language. That is what they say.
Yes.
This is not a serious person. Unawauliza, why are you saying he's not serious? Did you see a suit in a sport shoe? You get it?
Yes.
Umepiga vizuri. Umepiga nani? Niwape example na celeb yupi? Eric Omondi anapiga vizuri when he's serious.
King Kaka.
YY anapiga kitu safi.
Why comedian?
Okwach
Ni kwachi.
anapiga vizuri akiamua.
Ule hatari ule. Ule ni hatari.
Jalas pia upiga.
Mzee Jalasi mwenyewe, alafu anaanza kutembea.
Jalas upiga. Jalas upiga. Piga kama hao watu. Piga kama hao watu. Lakini fika pale mezani, kwapa inanuka, the breath is off.
Kwisha wewe na luku zako. Luku zako zote ni adios muchacho.
So, the first thing is personal growth.
Personal grooming.
Yes.
Complaining umeni, lakini isikuwe ni wewe. You are the reason as to why you missed the opportunity.
Yes.
Talking about personal grooming. Pia tuliongelelea about hii personal grooming. Unaweza kuwa well groomed but hapa hakuna kitu. Watu wakikuangalia hivi ni manguo tu ziko hapa. Hakuna kitu ingine.
Hiyo si nitakutembelea unipige tu interview kabisa, uniambie ukiulizwa hiki jibu hivi, ukiulizwa hiki jibu hivi.
Wacha nimalize hii podcast nikisema ya kwamba the word of God says that, na tutaianza in the next episode yetu. The word of God says that a man's gift creates a room for him and brings him closer to great men and women. So my question is, you don't have a skill, because when I'm talking about a gift, I'm talking about this skill.
Akili.
Akili. What can you do? Because in a world we are right now, you are solving, money is a reward after solving one's problem.
Yes.
Wewe unataka do na una skill. Na unasema others are privileged. So sasa hiyo kitu
But sasa mtu akiwa privileged to say, oh, kumbe ulikuwa una wind up, eh?
tumeangalia hiyo kitu, both coin, both sides of the coin. Kuna wale wanakaa tu kwa comfortable, ndani wanakuanga na bahati, sisi hatuna. Alafu sasa unakaanga tu hivyo, kumbe hapa hauna kitu. So that will be our next episode when we start with. Crown this episode, bro, as we mash up. What's your parting shot?
I think I've just given an illustration of Jigger. Let us not be a jigger. Oriti.
Oriti. Awo.
Step in at the place that we step in. No Idea Podcast pan the thing. We no fear them all. Fear them all.